Kuna kipindi fulani Paula alivyokuwa mdogo mdogo, kuna mitandao sipendi, ila na nyamazaga, nimemwambia mamake kama aelewe atajua mwenyewe, siwezi kuingilia sana, umenielewa? Huyu mwingine ile skendo na Diamond, kwa sababu ilikuwa sivyo watu walivyokuwa nahisi. Yeye yuko nje anasoma na bwana wake anatarajiwa kuolewa, umenielewa? Eh? So it was more like Diamond alikuwa anampromote ili apate followers. So mimi kitu kimoja kinaniumizaga kuangalia kuna jamii wadada kutegemea wanaume, kutegemea kwamba nitaishi kwa kudanga au nini. Wewe una uwezo wa kufanya kila kitu mwenyewe, lakini unajishusha hadhi, unajishusha heshima, unataka kufanyaga vitu ambavyo baadaye ukifika umri fulani utajuta hata. Unajua, kwa sababu mwanamke kama hajiheshimu anajenga CV kwanza. Kila kitendo kinahesabika. Huyu ndio yule alifanya, huyu alikuwa na huyu. Jiheshimu kuanzia siku ya kwanza. Umeelewa? Ukishajielewa, jiheshimu, tafuta sijui kwa Kiswahili independence unasemaje? Uhuru, kujitegemea. Chakalika na wewe, usitegemee kwamba maisha yawe rahisi. Unakaa unapiga piga picha unajipodoa, nampigia buzi wangu napata hela kidogo, sijui nini. Don't live like that. I don't think Paula na yeye ana akili kama kichwa panzi ambao ata unajua ni sawa na kusema wewe uko na mimi hapa. So uko na mimi hapa moja kwa moja unawaza hisia ya mapenzi au nini?
Hapana, hapana.
Sasa so kila mwanamke tu moja kwa moja akiona sijui hamna, hiyo ni mtu na mtu. So niseme nini hapa? You know what I mean, eh? You have to respect a woman as well. Not